Tuko Tanzania na kama jinsi unavyoangalia hali ya hewa, angalia matunda, papai, maua nyumbani, yani kila kitu kiko green green. Nafurahi sana kupata muda huu kufika hapa na yeah, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Joto, hali ya hewa nzuri, unapoangalia kule ngazi. Haya, inatosha. Napenda tu kuwaonyesha hayo majani ambayo yanapendeza. Tuko kabisa, tunafurahia kabisa. Kuonyesha mtu wa hembe na mahembe. Tunapoelekea huku hali ni nzuri na inafurahisha sana. Hili ndilo bara la Afrika, kila kitu ni kiko super. Watu moyo vila Goma ya ndizi, banana. Hali ni nzuri, angalia jinsi mambo yapo. Unapoangalia juu tofauti na kule, yeah. Fresh, fresh. Hali nzuri, hali ya hewa iko poa poa, fresh fresh. Angalia tu, kutulia tu, hakuna mzunguko, hakuna matatizo. TZ, yaani maeneo ya Mlimani City.
Mm. Mm.
Unapoangalia hakuna tofauti na Ulaya, na kuna sehemu zingine hapa, kuna sehemu ambayo ni nzuri ambayo inashinda sehemu zingine. Kwa hiyo inafurahisha sana kuona nafasi zetu zinaanza kuendelea na watu wanaendelea kujenga, ni vizuri. Na Afrika itakuwa itabadilika tu, itakuwa nzuri tena zaidi ya hapa. Kwa hiyo ni muhimu, nimefurahi kufika kwanza sehemu hizi kuangalia mabadiliko jinsi yanaendelea, maana unapokuwa Ulaya wazungu hawaelewi kwamba huku kuna mambo kama haya pia, na hii ndio sababu ya mimi kuingia humu ili nionyeshe kidogo, nionyeshe kwamba mambo yanaendelea kubadilika. Asante. Mtambo wa vila uko hapo mzuri sana, umetengenezwa kabisa kwa aina yake kabisa.
Mm.
Hapa pembeni ni nyumba za maskani. Ni mjengo mzuri, sipendi hata kuonyesha onyesha vidole maana isije ikaleta matatizo. Hapa tuko Dar es Salaam, mambo si mabaya.